Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, RC Ayub Mohamed Mahmud, amesema baada ya ofisi yake ya mkoa kuanza zoezi la kugawa chai, mikate na siagi kwa watumishi, kumepungua matukio ya watumishi kuzurura nyakati za kazi, huku akitarajia kuweka miundombinu ya simu za ofisi ili watumishi waache simu zao majumbani. RC Ayub amesema hayo mara baada ya kuhitimisha ziara yake ya kustukiza katika mkoa wa Kusini Unguja na kuwabaini watumishi takriban 40 wanaochelewa makazini, huku akimwagiza mkurugenzi wa Baraza la Mji Kati Kusini kuwapa barua wasimamizi maafisa utumishi wenye jukumu la kuwasimamia watendaji kwa kushindwa kuwaonya wachelewaji hao makazini. Na hapa RC Ayub Mohamed Mahmud anaanza kuelezea ziara yake hiyo.
Kwa sasa mahudhurio yameimarika, lakini hata utendaji nao umeanza kukua hatua kwa hatua. Watumishi wameacha kutoka ovyo, ni wale wahudumu ndio sasa wanafanya kazi ya kuhudumu na wale watumishi wanabaki maofisini kwa ajili ya kutoa huduma. Suala la simu bado hatujamaliza. Na kwa nini hatujamaliza? Kwa sababu suala la wafanyakazi kuto kuongea na simu kunahitaji kuweka miundombinu rafiki katika ofisi ili kutengeneza mazingira ya kuwafanya waweze kupatikana na wao kuwapata watu. Tayari tumeshawasiliana na wenzetu ili kuweza kuweka simu za ndani, ambazo simu hizo sasa kila mtumishi atatakiwa aache nyumbani kwamba mimi mkinihitaji nikiwa ofisini nipigieni kwa namba hii ya ofisi, na namba hiyo hiyo ndio itakayoweza kutumika pale wao wakiwa na uhitaji kwenye majumbani kwao kuweza kuwapigia kule nyumbani. Nimeanza ziara hii ya kushtukiza, dhamira yangu ni kuendeleza ile azma tuliyoikusudia kupitia Amsha Amsha mkoa wa Kusini Unguja. Mkurugenzi wa Baraza la Mji Kati awape barua za onyo maafisa utumishi ambao ndio wenye dhamana ya kusimamia utumishi wa halmashauri, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba wao kwa kuwa wameshindwa kutimiza wajibu wa kusimamia wenzao, ambapo hilo ni jukumu lao mama, maana yake tunaanza kuwaadhibu wao, na ndipo hapo sasa na wao watatimiza wajibu wao wa kuadhibu wengine. Kwa maana wa adhabu za kuchelewa kazini, adhabu za kutokuja kazini, adhabu za kila kosa kwenye utumishi zipo kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi. Kwa hiyo ni jukumu lao tu kuzifuata. Sasa kwa kuwa wameshindwa kuzifuata, tunaanza na wao. Na nikiona hata huyo mkurugenzi naye hawajibiki, na yeye pia nitashughulika naye kama ambavyo nitashughulika na watumishi wengine. Kwa hiyo jambo hili ndilo ambalo nimekwenda kuliangalia. Kadhalika nimepita katika ofisi ya mkuu wa wilaya napo kuona mwenendo wa mahudhurio ya wafanyakazi. Kwa ujumla, taarifa niliyoipata kwa ofisi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba hali imeimarika kidogo, ingawa bado kuna kutawanyika kwa takwimu za mahudhurio, ziko vipande vipande. Kwa hiyo tumewashauri kwamba taarifa zote waziunganishe ili tuwe na taarifa moja ya kila siku ya mahudhurio ya watu wote ambao wangepaswa kuhudhuria katika ofisi husika. Kwa hiyo nalo hilo pia tunaamini kuwa likikaa vizuri tutaweza kubaini vizuri hayo maelezo tuliyoyapata. Nimekuja pia skuli ya msingi Dunga kwa sababu nayo pia ni sekta ambayo ililalamikiwa siku ya kikao chetu. Lakini nimetizama pia mwenendo wa mahudhurio katika siku mbili hizi, yani leo na jana, na nimekuta kwamba kwa ujumla wake kwa kweli kwa sekta ya elimu kuanzia ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kuja kwenye skuli hii ya Dunga kama ni sample, basi ofisi yani sekta ya elimu imefanya vizuri sana kwenye mahudhurio. Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza kwa kuitikia wito huo, niwaombe waendeleze na niwatie moyo kwamba hili ndiyo jambo jema, na hasa kwa wao sekta ya elimu, bila ya wao kuwa ndio wa kwanza kuonyesha mfano mzuri, huenda ikawa tunajenga taifa au mkoa ambao utakuwa una watumishi ambao hawajitambui. Lakini kadri watakavyojenga vizuri huu msingi wa wanafunzi huku na walimu wenyewe kuheshimu na kujiheshimu na kuheshimika kwa kufuata taratibu za kiutumishi, maana yake hatutakuwa na mwisho mwema katika dhana nzima ya utumishi wa umma. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ujumla ni mwendelezo wa programu yetu kupitia programu ndogo ya Amsha Amsha Timiza Wajibu, kuona kwamba Kila mmoja kati ya watumishi wa umma anatimiza wajibu wake.